Mambo vipi mtazamaji wa Kaskazinimix? Mimi ni TJF Jerry, kama nilivyokuambia hapo awali kuwa tupo viwanja vya Leaders Club katika mazishi ya mtoto ambaye alikuwa amependwa na Tanzania nzima, anayejulikana kwa jina la Patrick. Mtoto huyu ambaye alikuwa anajulikana mtoto wa Muna Love. Na sasa hivi hapa nipo na mtu wake wa karibu sana wa familia ya Patrick pamoja na Patrick mwenyewe. Naweza nikasema ni designer wake, alikuwa designer wake, ni mtu wake karibu. Naomba ajiintroduce mwenyewe. Habari yako brother?
Poa, inakuwaje?
Pole kwanza na msiba ise.
Ah, shapoa ndo hivyo tena. Alipangalo Mwenyezi Mungu huwezi kulipangua.
Okay, sawa. Unaweza ukatuambia wewe ulikuwa una ukaribu gani na familia ya Patrick?
Kiukweli zaidi Damuna alikuwa kama dada yangu, yani tatizo langu ni lake, tatizo lake ni langu. Pia nilikuwapo katika kitengo cha marketing kwenye Muna Logistic. Nilikuwa namsimamia Sholo Mwamba kipindi anamsimamia, na mimi ndo nilikuwa manager wa Sholo Mwamba na msimamizi wa Patrick, mambo ya photoshoot, kumdesign nguo, kutoka naye kwenda naye sehemu mbalimbali, hata kama mashindano akishiriki, mimi ndo nakuwa namsimamia, namfundisha labda kudance, kuimba, kucheza, ambacho labda alichopangiwa, labda kama anatakiwa acheze kitu fulani, mimi ndo nilikuwa namfundisha.
Okay.
Yeah.
Na kuna kitu gani ambacho ukisikia jina la Patrick au ukiona picha ya Patrick kwa baada ya msiba huu kutokea, ni kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwa Patrick?
Na kikumbuka kitu kimoja, yani vitu viwili ambavyo muhimu sana. Patrick
Taratibu zingine za misa ziweze kuendelea.
alikuwa sio mtu kila mtu anaweza akamchukua akaenda naye kufanya photoshoot.
Okay.
Mimi Patrick nilimzoea kwa sababu kuna vitu alikuwa anavipenda. Alikuwa anapenda simu kwenye, yani game kwenye simu na saa. Yani ukiwa umepata hivyo vitu, ni Patrick anaweza akawa na ukaribu wa hali ya juu kuliko kitu chochote. Na mimi nilikuwa nishajua
Pole sana bro. Pole, pole sana bro.
Patrick anapenda vitu gani. That's why ndo maana nilikuwa na mimi natafuta vile vitu ambavyo anapenda. Kiukweli roho inaniuma sana kumpoteza.
Pole sana, hiyo ni mitihani ya dunia na ulikuwa ni designer wake, naweza nikasema hivyo. Jina ambalo ulikuwa unafahamika ni Nisham.
Yeah, naitwa Nisham Smart. That's why ndo nilikuwa natumia katika akaunti yangu ya Instagram Nisham Smart. Yeah.